Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Mr. Almas Kasongo, kumalizika kwa mechi ni ishara kwamba sasa msimu wa 2020 2021 umezinduliwa rasmi. Bodi ya ligi imejipanga vipi sasa kuelekea msimu huu unaoanza?
Waswahili wanasema moto hauzimi, moto hauzimi ndo tumeanza na ndio tumefungua msimu wetu rasmi wa 2020 2021. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo tumeliendea hili tukio, Hii ishara ni kwamba msimu wetu wa 2020 2021 tumeufungua rasmi. Sisi kama bodi tuko tayari kwa maana ya wafanyakazi na waliowazunguka wafanyakazi pia tupo tayari kwa ajili ya msimu mpya, lakini pia timu zipo tayari, unaweza ukaona zinaendelea na usajili wao, zimekamilisha usajili wao. Kwa hiyo naamini kabisa tutakuwa na msimu bora kabisa kuliko msimu uliopita.
Maeneo gani mnadhani yatakuwa bora zaidi kulinganisha na msimu uliopita?
Maeneo ambayo yatakuwa bora zaidi kwanza ni maeneo ya usimamizi. Maeneo ya usimamizi kwa ujumla wake, unaweza ukaona katika msimu uliopita tulijielekeza zaidi katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na takwimu za uhakika ili kuondokana na changamoto ambazo tulikutana nazo katika msimu uliopita, na tumeumaliza vizuri, takwimu zetu zilikuwa ziko vizuri. Unaweza ukaona katika usimamizi tulikuwa tuko vizuri. Kwa hiyo tunakuja katika msimu wa 2020 tukiwa vizuri zaidi katika maeneo ya usimamizi, katika maeneo ya match commissioners. Unaweza ukaona tulikuwa na seminars hapa Arusha karibu ya siku tatu kama sio nne. Hiyo yote ni kujaribu kuonyesha jinsi gani ambavyo tunajipanga ili tuweze kuwa na msimu bora kabisa msimu wa 2020 2021. Kwanza nawashukuru wadhamini, nawashukuru kwa maana ya wamekuwa ni sehemu ya matukio yetu yote makubwa, pamoja na kwamba wameweza kufanya vizuri sana katika msimu uliopita, pamoja na changamoto ambazo tulikutana nazo za ugonjwa wa corona, lakini wadhamini wetu waliweza kuwa committed kwa hali ya juu sana, hawakuweza kukwama hata katika eneo moja. Waliweza kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tumekubaliana ya kimkataba wanayatimiza kama ambavyo tumekubaliana. Kwa hiyo kwa kweli kwa niaba ya bodi ya ligi na TFF nachukua nafasi hii kuwashukuru sana wadhamini wetu wakiwemo Vodacom, wakiwemo Azam Media, wakiwemo na KCB ambayo ndio official banking partner wetu. Kwa hiyo kiukweli wamefanya kazi kubwa na ndio sababu ya sisi kuwepo hapa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii pia kuomba makampuni mengine waweze kuungana na wadhamini wetu ili tuweze kuiendesha ligi yetu katika viwango ambavyo kila mmoja anatamani kuwa.
Asante sana.
Okay, asante, shukrani.